Kesi kotini kwa sababu ya watoto wangu, najua mliona.
Nataka msikize kwa makini, eh?
Kuna watu wanasema niachane, niache kushindilia na watoto wangu, niachane na wao.
You guys, do you support Kanyari achane na watoto ama aendelee na kupigania haki yake?
Ikiwa wewe, mi nashangaa na watu, wewe huwezi achana na watoto wako na una insist mi niachane na wangu, maana wewe hauna watoto. So tumekuwa na kesi kotini. Kesi ya kwanza ikasema tupewe watoto, jaji akakata kesi tupewe watoto,
Na kukaenda aje mheshimiwa?
na tukachukua watoto,
Alafu after kuchukua wakatoroka kutoka shule ama kutoka hapo kwa hiyo mansion yenye uliwabaia.
watoto wakarudi wakaibiwa shuleni,
Oh.
wakachukuliwa by force.
Guy, pole haki sana, pole pole Kanyari.
Haya, nikaweka kesi ya pili,
Ehe, alafu kukaenda aje?
bado kesi ya pili ikasema nipewe watoto.
Alafu ukapewa ama?
Sasa tunangojea kitu kinaitwa court order ambayo inasema mkubwa wa polisi a make sure tuko na hawa watoto. So.
Alhamdulillah. So guys, acheni niwasomee comments tuone vile Wakenya wanareactia hiyo post, eh. Haya. Today verse comes from the book of Case chapter Tash from Sky to Danny. Pewa watoto boss, but how would they be stolen? Na naona Sky is just like an adult. Maybe they feel okay with their mom left with their where their mom left them. It's easy to find your children from Tash than the court, so talk to him well. When did this become part of church business? Wewe chapter Tash verse Sky na Danny. Case while in court, you don't talk about it. Silence is the best weapon. Sorry. Wakirudishwa kwako, act like a daddy, not Kanyari we know. Keep them off social media, especially when preaching. Don't preach your kids daily. Ikiwezekana Sky asome kwanza, ataokota content zake akifika 18 years. You are not poor, so she doesn't have to do, punguza hiyo sauti. She doesn't have to do all that and deal with the trolls and insult looking for likes and views. Take care of them and don't forget the restraining order from Chihuahua. He might want to be your future son-in-law because he has no limits. A wise person does not display all their cards. Mambo zingine kanyagia kwanza hadi zi happen. As long as you are a mother or a father, you know the pain of losing right to your children. Uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Black is thicker than water. So let's pray for God's will to be done for these precious children. Because a child has a price tag. A child is priceless and a gift from God. And being called daddy and mommy is awesome, but it comes with a price. My prayers are with you, Kanyari. Stand firm and fight for your blood. Those are your children, and no matter how many mistakes you've done, you will always be their father. That's your blood, and even heaven knows. But you don't discuss about court case while in court. Someone interrupted. Guys, I'm sorry someone interrupted us. Wewe ni fala, mbona hukupigania bibi yako na unataka watoto wake? Kids belong to Tash, endelea kutengeneza content tu. Kanyari, you are a sperm donor na ukiachwa achika bro. Baba ni Tash, but you are a drama king. Uongo. After getting the court order, you apply for restraining order to For yellow man to keep distance from the kids. The first person on earth kukataliwa na watoto wake. Lalia masikio kabisa, utarudishiwa wakiwa na mimba. Chukua watoto wako Kanyari, huyo alikuwa boyfriend ya late mom, atangeuza mtoto wako kuwa mke wake. I'm happy to see Kanyari to talk with public people. Pewa watoto wako, hawakuzaa na mamake. Kama walikuwa wanapendana angezalia, asikatalie watoto wako. Uongo tupu. If the court granted Kanyari custody, Tash would have been arrested hiyo siku aliwachukua by force. Watoto pia hupenda mahali kuna amani. Tash kwani yeye hana wake. Hii kanisa January to December ni Sky. Nyamaza, tumechoka, gojea koti itoe oda kama utapatiwa. Wewe utakufa bure. Kila wakati ni watoto, si uliwafukuza na mama yao. Tash first, Dani na Sky. Wewe ni wazimu kwa kanisa watoto, mama alikukataa, mbona uende na watoto? Enda Olkarau ufanyie Mucheina campaign, mambo yako itakuwa fixed. Kanyari, hata uko na logo juu, huyo Tash anahitaji vita. Pewa sperms zako man. Wewe bado ni kijana, oa uongezee watoto mali uko nayo. Wewe wachana na mambo ya koti, kuja tuoane, nikuzalie watoto wawili. Kwani Tash ako na nia gani na watoto? Itisha court order ingine useme watolewe online, uone Tash ataondokea juu hakuna pesa. Itakuchoma sana. Sky na Dani ready tukukataa wewe before the world. Utaambia nini tena watu hawa washirika wako? Hapa sawa Kanyari, pigania watoto wako mpaka warudi nyumbani. Mkubwa wa polisi, achana na watoto wako na co-husband wako. Kanyari huku kila saa mahubiri ni watoto. Unaenda wapi? Rudi. Ulipewa watoto wako. Kwani huyu Tash kichwa yake ni mbaya? Pewa watoto ni wako, si azae wake. Oh, pastor, watoto ni wako. Sasa utaachana nao aje surely? Nilijua utaongea kwa kanisa, wachukue wape bodyguard. House of Stories. Mimi, if I were you, I'd cancel all Sky's brands na niseme nataka watoke online until they are 18. Wenye mnasema kama lazima hahubiri na watoto wake, si simu zenu ziko na unfollow. Kama utaki vile mtu anasema ama his or her behavior, unfollow. May Yahweh Father of Yeshua remember you. Yes, watoto ni wako, wapiganie kabisa, good father. Kanyari, lazima urudishiwe watoto wako. Your brother ndiye alisema uwache. Watoto watakubali kweli? Kanyari, just call your brother's name with your full chest. Ni yeye alisema huu uachane na watoto. Wamerudi. Huyo chiwawa anafaa maslaps mingi sana, alafu huwa kinanikalia kigaidi fulani kihypocrite. Hawarudi. Tafuta kitu ingine utrade nayo. Wish you all the best, Kanyari. They are your kids, they should be with you. We unatuchosha. Watoto, watoto wangu every day and then, kwani hauna kitu ingine ya kufanya? Si ungetunza mamake na uache kumwonyesha madharau, haungekuwa unasumbuka hivi. Watoto washakuwa topic 24/7, hakuna story ingine. After kuchoka na malaya na ukaona hakuna faida unapata, ndio unaanza story za nipewe watoto wangu. Umeanza tena, si ndio? Wa I'm happy for you Kanyari, huyo mwanaume anaudhi walai. But kesi ikiwa kotini haufai kuiongelelea please. Wasipokupea watoto mwachie Tash awe anawalipia shule na upkeep. You can't co-parent with a fellow man. You are too mouthy, why can't you keep some secrets yawa? Sasa ukitupea siri ya kila move jamani, utasaidika kweli? Hata watoto wenyewe wanakukataa. Mambo ya kesi ya watoto wako unaleta ya nini huku? Utajua hujui.
God have mercy upon Kanyari. Ataletwa by force tena watoroke. Hakunanga kitu ingine kwa hii church. But walikataa kuingia kwa gari yako and they are peaceful with their dad. Hapo sioni ukipewa. I will always stand with Kanyari apewe watoto wake, period. Na saa hii umake sure umebeba hata ka pencil nusu isibaki kwa hiyo nyumba. Nisaidie. Chukua watoto. Prophet, for now jipe break kidogo, hata Mungu ni shahidi. You love your kids, with time nina imani watajileta wenyewe. Hiyo mapenzi ya dhati uko nayo Mungu anaona. Utashangaa sana hao watoto wakipatiwa Tash. The court will look on your behavior and Tash behavior well-being of the children. Mi naomba usipewe ndio wanaume wengine kama wewe washike adabu. Chiwawa mkora, unga iko karibu kumwagika, utazigiza Kanyari daughter na hizo ma. A father doesn't give on his kids regardless, never give up on them Kanyari. Eti wakachukuliwa by force. Who can take Sky by force? Hawakupendi. Huyo jamaa angekutana na kilimino kama mimi ndio angejua watoto wa mtu sio wa kufanyia upumbavu. Mi niko na wangu tulikosana na mama yao wakiwa na miaka 4 na 3. You talk too much, silence is the best weapon. The advice is handle the matter in wise way. Sio kuachilia watoto, hapana. They are yours. Una haki ya kuishi na wao watoto 100% kwa mia. In fact, inafaa Tash aonje jela juu ya kugwamilia watoto wa wenyewe. Si ungesolve hiyo issue na uko na unyamaze kaa Tash hujui kila mbona. Tasha anakukulia hao watoto wako, si azae wake. Watoto wenyewe hawakupendi. Watoto wenyewe hawataki baba yao, hata ukiwachukua still wataenda kwa Tash. What if hao watoto wakatae, hawataki kukaa na wewe, a man gonna force them wakae na wewe. Utaishi kuongelea watoto wake. Mungu si upatie huyu mwanaume watoto wake na Chemsha pia aende kwa wake. Naomba sana watoto warudi kwa baba yao. Watoto hawakutaki kwenda kabisa, deadbeat father. Lazima ushinde ukituhubiria mambo na watoto wako. Well, so guys, what do you think about Kanyari? Apewe asipewe? Utaki.